Mwanamke wa shoka eh?
Eh.
Yaani nilichokiona kwa Alex ni kwamba yeye mama yake alikuja akaolewa yeye akiwa mdogo na akaenda mji mwingine na mama yake.
Eh. Ndiyo,
Mama yake katika kuolewa kule akazaa mtoto mwingine na yule baba aliyemuoa.
ndiyo, aliyemuoa
Kwa automatically yule baba alikuwa baba yake kwa sababu alianza kumlea.
kabisa
Ikatokea mama kafariki. Ehe, kwa hiyo mama alipofariki Alex ikabidi abaki kulelewa na yule baba na mdogo wake.
na mdogo wake,
Baadaye baba naye akaja akaoa mwanamke mwingine ambaye akapata naye watoto.
ndiyo.
Umeona mvurugano ulivyo pale?
Eh, kizenzereganya ngoma ya Kinyerezi.
Ehe, sasa vurugu zikawa nyingi, hasa ukizingatia na maisha pia ni magumu. Mama hayupo, aliyekuchukua huyo ndo baba mlezi, lakini hajakutupa, ila mambo yanakuwa mengi.
Sakara bagara,
Na unasikia katika simulizi zake kwamba mara nyingi alikuwa anafukuzwa, anarudishwa, anafukuzwa, anarudishwa.
mara anarejeshwa, ndiyo eh.
Sasa mara ya mwisho ili hebu tumalizie pale, tuanzie pale mwisho pale.
Twende pale.
Mara ya mwisho mamangu
Mm. Ma mdogo sasa alikuja olewa eh.
mdogo wa kufikia alitamka kauli kwamba nikiendelea kuishi pale nyumbani nitakuja kuwekewa sumu.
Mm.
Baba
Mm.
Na hiyo kauli kipindi anaizungumza mzee alikuwepo na aliisikia.
eh, eh.
Kitu cha kufanya mimi nikabidi niondoke pale nyumbani nikatafute maisha mengine.
Kabisa eh.
Mm.
Lakini mzee akabidi achukue familia za upande zote mbili, kumaanisha kwamba wajomba zangu pamoja na upande wa kwa mama, ili tukae kwamba tatizo lilikuwa nini.
Mhm.
Mamako mzazi sasa au mama
Huyo mamangu
Eh, wajomba
huyu?
mdogo.
zake
Mm.
Baada ya kukaa, lile tatizo kiukweli liliisha, na kutoka siku hiyo na yule mama mdogo sijawahi kugombana naye mpaka leo hii.
Mm.
maskini.
Lakini tatizo lilikuwepo kwa mzee, kwamba mzee ndo hakutaka sasa mimi niendelee kuishi pale. Manyanyaso yakaendelea kuwa upande wake yeye.
Ah, ndiyo.
Yaani yeye ndo akachukua akaanza kunyanyasa wewe.
Ya akaanza tena kunyanyasa mimi.
Ehe,
Kwa sababu tayari nishakuwa, kuna kazi zingine mimi lazima nitazifanya nikiangalia maslahi.
sana
Sababu kutokana sasa tuna ng'ombe nyumbani, utaenda kulima, unarudi nyumbani unapewa shilingi 2000. Na wewe ni kijana mtaani una mtu wako unategemea utampa shilingi ngapi?
nakwambia.
Kwa hiyo kwenye usipojiongeza hilo ndio linakuwa tatizo kwa kweli.
Ulikuwa na girlfriend?
Sasa si ndio mtu wake anakwambia,
Ukute ulianza kujeuri wewe.
Hapana, sio kwanza ujeuri tu.
Mm. Maana hivyo vitu vikivianza unaanza kuwa mjeuri nyumbani.
alikushafikia na yule anataka amtunze pesa ndogo.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini pamoja na hayo mimi sikukata tamaa. Nilipata binti kiukweli ambaye kwamba nilikuwa naishi naye tofauti na pale nyumbani, sababu tayari nilikuwa nishapanga.
Mm.
Sikuwa naishi pale nyumbani. Yule binti kwao mimi nilikuwa sijulikani.
Ndiyo.
Alikuja tu kufanya kazi mitaa pale nyumbani, mimi nikatokea kuwa naye hivyo tu nikawa naishi naye kigeto geto tunasema.
Mm. Ah,
Mhm.
Baada ya hapo yule binti akaja akaumwa sana.
mamangu, mamangu.
Alafu nyumbani kwao sijawahi kufika wala hakuna ndugu yake yote anayejua kwamba anaishi na mwanaume.
Ah,
Kwa kwao wanajua binti yao anafanya kazi, kumbe anaishi kwa mtu.
toba
Kwa na kazi ukamwachisha.
Kazi nilimwachisha.
Ukachukua wewe majukumu tena.
we tena
Nikachukua mimi majukumu.
Mhm.
eh.
Baada ya kuumwa mzee wangu siku alitoka kuuza ng'ombe. Yule binti watu yuko ndani anaumwa, sielewi nitaanzia wapi nitaishia wapi. Nikamwambia mzee, naomba niazime pesa kidogo niweze kumpeleka yule binti watu hospitali. Mzee akamwambia mimi pesa nimeweka kwa mtu, siwezi kwenda kuitoa pesa yangu nikakupa wewe. Bahati nzuri nikawa nimelima kishamba kama ekari 3 hivi, nikabidi niende kwa mtu nikeke shamba kwa mtu poni.
Ah, ndiyo
Mm.
Bwana niazime pesa ili niweze kumhudumia mtoto wa watu, sababu hata kama atapata tatizo siwezi kwa kumpeleka.
masikini, ndiyo
Kweli mtu alikuwa anaiana akanipa ile pesa, nikampeleka binti watu hospitali. Alipopona nikatafuta pesa ya mtu nikarejesha, shamba langu likarudi. Tukaona kwamba ugumu wa maisha pale kijijini, upatikanikaji wa hela ukawa mgumu.
mashallah. Na
Mm.
Ikabidi nitoke pale nyumbani nikamwaga yule binti, nikamwambia bwana, mimi naenda zangu Dar es Salaam kutafuta maisha.
na
Ila chakula nilichokipata shambani naenda nacho kwa mzee. Kwa siku ambazo tulikuwa nimekaa kule Dar es Salaam, kipata nauli nitafanyaje, nitakutumia.
Aje mjini sasa.
Aje mjini sasa tuanze maisha mapya.
msafi wote
Sijui kaa aliletwa. Ngoja tutaendelea.
Uhondo.
Sasa ukawa una yule binti yule.
anaumwa
Ukamua, anamuaga kwamba bwana mimi naona niende Dar es Salaam bwana.
eh, anakuja huku eh.
Mhm.
Mambo ya shamba yale, chukua lima uende kwa baba mkishavuna.
Yule binti alichukua yale mahindi yalikuwa pale nyumbani, kaenda kwa mzee pale. Sasa kutokana kwamba nyumbani kwao tulikuwa hatujulikani, mzee akasema bwana, huyu binti ukitaka aje huko, mrudishe kwanza kwao.
Mm.
Ili kama una shida naye utamfuata akiwa kwao.
Eh, ndio vizuri,
Nikawa nimemtumia binti nauli akawa amerudi kwao. Baada ya kurudi kwao, mimi nikaendelea na maisha, nikaendelea kupambana. Lakini sasa nilipokuwa naishi, nilikuwa naishi kwa mjomba. Yaani huyo mjomba mdogo wake na mama mdogo.
ndio mamako mdogo huyu mke wa baba.
Alikuwa nyumbani.
Aha, ndio.
Hapo Dar es ushafika Dar?
Hapo nishafika Dar. Sasa yule mjomba alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa analala naye geto kwake.
Mm. Eh, ndio.
Kwa hiyo geto lilikuwa na watu watatu, lakini watu watatu hao kila mtu na funguo yake.
Sehemu gani hapa Dar mlivyokuja?
Eh,
Hapo hapo Bunju.
Mm.
Baada ya kuwa tunalala pale, yule mjomba akaja akaibiwa kama 300,000.
Ah, ah.
Du.
Uhasama huo.
Baada ya kuibiwa 300,000, na sisi kila mtu na funguo yake, katuita, jamani mimi ndani nimeibiwa. Lakini kabla ya kutuita kuja kutuuliza kama ishapiga simu wapi?
Polisi.
Nyumbani. Kwamba wajomba zangu huku mimi naishi nao wameniibia.
Eh.
Sasa ukizingatia tena ugomvi mimi na mzee, kaka vile
Kimenuka.
Mm. Na mama alikwambia atakuwekea sumu.
kimenuka, Waswahili wanaongea. Lakini baada ya kuja kuniita mimi nikamwambia mjomba, hiyo pesa mimi sikuchukua. Akamwambia bwana, kesho jioni tukutane. Akawa ametafuta wataalamu wake na nini pale kwake.
Eh.
Watu wakapiga sana ramli. Lakini ikionekana mimi sikuchukua, lakini tayari kule nyumbani kishaniharibia. Ndio akanyanyua simu akawapigia nyumbani, bwana huyu mtu hajachukua hii pesa.
Kakuharibia.
Maana hapo ndio ile wanasema mgeni ukija kikipotea kitu watu humu ndani wote tunajuana,
Eh. Humu ndani.
Eh, hamna wizi humu sana
hakujawahi kupotea kitu.
Ikauli mbovu ile.
Unaonekana mgeni tena ndio mwizi.
kabisa. Kumbe mwenyeji kafanya ubaya huo upate kuonekana wewe ulokuja.
Kauli ya kishujaa ile kwamba humu ndani hamna hata tabia za wizi.
Mm. Mm.
Yaani sijui imekuwaje yani. Alafu wewe ndio umekaa pale mgeni, alafu hapo hapo sebuleni.
Lakini yote hayo mimi sikujali. Baada ya hapo mimi nilipata kazi maeneo ya Taifa pale, kana pika pika chips.
Eh.
Sasa siku nimeenda kufanya kule kazi, kuna siku nimerudi sasa kwenye kufuatilia huko nguo, nikakuta yule mjomba kafunga chumba kamwachia mdogo wake. Kwa hiyo nimelala usiku mmoja kule, kazi yenyewe kwanza kazi imekuwa mbovu, biashara hamna. Kwa hiyo nikawa nimerudi kama kwa mjomba sasa tena nianze kutafuta kazi
Kama ulivyo.
Kutafuta tena.
upya.
Mm.
Kwa hiyo nimelala pale siku moja, siku ya pili kumbe kampigia simu mdogo wake, bwana chumba changu funga. Kwa hiyo kile chumba kikawa kimefungwa na nguo zipo ndani, alafu ndo mgeni, sina pa kulala, sina pa kuanzia
Masikini.
Wala pa kwenda.
wala pa kwenda.
Da.
Kwa hiyo kilichofanyika nika sababu tayari nimeshakuwa mwenyeji pale Bunju, kuna banda nika nimeliona.
Mm.
Kwa hiyo ikifika usiku na vizia ile banda naenda na funguo nalala mle.
Mhm.
Walipokuja kufungua chumba chao nikachukua nguo, nikavizia kwenye ile banda ninapolala nika nimeweka nguo zangu. Sasa siku hiyo mchana mwenye banda amekuja ataka kuchukua banda lake. Hizo nguo utapeleka wapi?
Uhondo.
Unatembea nazo tena kama inakuwa kama
Utatembea nazo?
Eh.
mizigo.
Ikabidi niombe majirani pale. Jamani, naombeni nguo zangu mnihifadhie. Hawakuwa na hiana, wakachukua nguo zangu wakahifadhi.
Masikini. Ah, hakuna hiana kwetu pale.
Mfukoni na nilikuwa kama na 20,000. Nikabidi niende guest, nikaenda kuomba kile chumba cha private, chumba ambacho hakitumiki tumiki sana na watu.
Eh.
Ukachukua.
Nikachukua.
Umebaki na nguo ulizovaa.
Mhm.
Ndio.
Michakato ikaelekea wapi?
Michakato ikabidi tuingie tu mtaani kupambana. Hakuna ambaye anaweza kufanya kazi tu akajua tu.
Mhm.
Mimi nikabidi niingie mtaani, nikamkuta mtu anafanya kazi peke yake, alikuwa anapiga tofali peke yake.
Mhm.
Nikamwomba kazi akanipa kazi. Kwa hiyo nikajifunza kwa kutumia mtu na mimi
Mm.
Nitoka hapo.
nikaja nikajua. Baada ya kujua, nilianza kupata kipato kutokana na ile kazi nilipata.
Eh.
Nikapata mtu akaniambia bwana, tuishi. Yeye ana chumba chake.
Mm.
Katika kuishi unajua chumba ukitaka chumba chako kiendelee, ishi peke yako. Kwa mimi jinsi ninavyoona.
Mm.
Lakini mkiishi wawili
Mm.
Ndo basi.
unalemaa kiakili.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tulivyokuwa naishi na mtu tayari mimi ningalemaa. Sijui unajua? Kwa hiyo unajua mipango nikiangalia pale godoro lake lipo, kitanda kipo.
Mipango si anapanga yule atalipa kodi mimi.
Kwa hiyo mimi hamna chochote ninachokifanya zaidi ya kodi tu.
Eh.
Najua kwamba nikiweka 50,000 naye akichanga 50,000 tumelipa kodi.
Mm.
Maisha yanaendelea.
Mm. Ndio.
Imefika siku hakuniambia lolote kinachoendelea, sikio narudi na kuta kufuli tu. Nakuja kufungua ndani nakuta chumba keupe. Bana mimi nimeamua kuhama kwenye chumba changu, nimeamua kubeba vitu vyangu, chumba hicho hapo. Si umelipa kodi? Chumba umeachiwa, lakini vitu hakuna.
Eh.
Utalala wapi?
Ndio viroboto sasa.
Mm.
Inabidi nitafute mfuko ulale. Nguo zako umening'iniza kwenye misumari, inabidi ulale chini.
Kwa hiyo kachukua vitu vyake kakuachia chumba kama.
Kakuachia chumba, kama.
Na vitu vyako wewe.
Lakini mimi nilimshukuru kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ndo nitakapojua kwamba umuhimu wa kuweka pesa ni nini.
Ehe. Ndio.
Mm.
Nikavumilia ndani ya wiki moja, nikapata hela, nikaenda nikanunua godoro, nikaanza na godoro kwanza
Sawa
Mm.
kabla ya vitu vyote.
sawa. Na
Nenda kujibana bana hivyo hivyo nikapata hela, nikaenda kutafuta kitanda, ndo unaanza kutafuta sufuria sasa uanze kujipikia.
kabisa.
Kwa hiyo kwa kifupi geto langu mimi lilianzia hapo.
Yaani wewe kutafuta dalali au nitafutie chumba, jamaa alikususia.
Sikutafuta dalali wa chumba, alinisusia tu chumba.
Akahisi kakukomoa, kumbe ndo alikupa njia.
Eh.
Na yupo na asante, kila ninapokutana naye lazima nimshukuru kwa sababu
Eh. Ndio.
Na pia ni kweli alikuwa msaada pia.
najua mzee.
Kwa sababu gani ujue, angekuwa mwingine angesubiri kodi imeisha, kumbe ana mipango ya kuhama, anakuacha hapo, kodi imeisha na wewe hujajipanga,
Eh. Mm. Eh.
Hata hivyo kodi ilikuwa imebakia, tuseme imebakia kama wiki mbili mbele kodi.
Ah, kumbe kodi ilikuwa imeisha.
Sasa kumbe ishaisha.
Kodi ilikuwa ishaisha.
Mhm.
Kwa hiyo ikabidi niwe na chini huko natafuta pesa ya kodi. Baada ya kupata pesa ya kodi, baada ya kulipa, ndo naanza kufanya mipango yangu ndani taratibu. Mama mwenye nyumba hajui kama ndani mimi naishije. Mimi natoka asubuhi nafunika funika mapazia yangu, kufuli, kumbe na chini nimetandika mfuko.
Kumbe unalala chini.
Da.
Oh, umepata bibi wako mara twende nyumbani, ambia nyumbani leo kuna wageni. Siwezi kukupeleka. Kumbe mimi na mambo yangu kichwani.
Mkuu mdogo wako kaja huko.
Eh.
Eh. Kumbe watu mnalalia rambo.
Kumbe watu wanalalia lambo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo nilipofikia.
Baada ya muda ndio ukapata godoro, ukapata kitanda.
Ndio nikapata godoro, nikapata kitanda.
Eh.
Hivi vitu vingine nadhani mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Sema kutokana sasa hivi usawa umekuwa mgumu.
Mm.
Unakuta mambo hayaendelei kama nilivyokuambia kutoka jana kwamba mtu unafanya kazi leo siku tatu nne hamna kazi.
Mm.
Mm.
Kama hivi leo nimeenda kijiweni nimekuta watu wamekaa, umeme hakuna kutoka asubuhi.
Kwa kufyatua tofali tena.
Kwa watu wamelala tu.
Na sasa hivi umeme unakatika katika.
Tena balaa.
Mhm.
Kwa
Kwa hiyo leo itapita hii.
imepita sio itapita. Sasa mpaka muda huu nafikiri utafanya kazi gani?
Ishapita.
Ishapita hii.
Ishapita, ishapita.
Ah, na kule nyumbani huko mwenyewe sasa hivi au yule dada ulimleta tena wa Dodoma?
Yule dada wa Dodoma mgogoro ulikuwa hivi. Yule babu ambaye ndo babake na yule mama mdogo na yule mwanamke ambaye nikaa naishi naye mwanzo
Mm.
Mm.
walikuwa ni marafiki. Wazazi walikuwa ni marafiki.
Mm.
Mm.
Kwa mimi kabla sijakutana na yule mwanamke, yule babu ambaye sasa babake mama mdogo, mimi sinamuita babu, alishaenda
Mm.
Eh.
kwa rafiki yake, kwa yule mwanamke.
Eh.
Akamwambia bwana, huyu mwanamke mimi nahitaji aolewe na mwanangu.
Mm.
Oh.
Na mjukuu wangu.
Mwanae wa kiume
Ah, mwana yeye sasa.
Eh.
ambaye ndo mjomba ambaye yuko Dar es Salaam.
Ambaye wewe ni mjomba wako. Eh.
Kwa yule binti akakataa. Sasa yule binti katika maisha, katika kuzunguka, akaja kijijini kwetu. Baada ya kuja kijijini kwetu mimi si ndo nikampata. Baada ya kumpeleka nyumbani akamkuta yule babu.
Mm.
Ah, ah.
Mm.
Sijui umeelewa? Huyu babu alishakuja kuja nyumbani akahitaji mimi niolewe na mwanae. Hapo sasa hivi nimekuja kuolewa na mjukuu wake.
Mm.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuja kutokea story kwamba huku nimeiba pesa za mwanae, yule babu akabidi atoke kwake akaenda kwa nani? Kwa yule binti nyumbani kwao.
Do.
Uhondo.
Alex, unasema sasa kule nyumbani taarifa zilikarudi.
Naam.
Bibie akaamuaje?
Bibi kutokana kwamba babu ndo nilikuwa nategemea kama ndo zamana, tayari ndo keshaenda karibu kwa mama mkwe.
Mm.
Nilikosa nguvu, kwa hiyo bibi alipata mtu akawa ameolewa.
Aha.
Mm.
Ah.
Na yeye baada ya kuolewa na mimi tayari yule mzee nishajua sio mzee wangu, ikabidi nifanye mchakato wa kumtafuta mzee wangu.
Mm.
Ehe.
Sasa kumtafuta kwamba kuna mama zangu wakubwa ambao walikuwa wanaishi na mama yangu.
Eh, walozaliwa wote.
Walikuwa wanaishi Makumbusho.
Makumbusho hapa. Mhm.
Ndio wanaishi Makumbusho kwa historia jinsi wao walivyokuwa wananielekeza kwamba mama alikuwa anaishi pale Makumbusho pamoja, alikuwa anafanya kazi pale.
Mamako mzazi.
Umeelewa? Alafu huyo mzee alikuwa anakaa kwa nani? Kwa dada yake.
Mm.
Si umeelewa hapo?
Mm.
Mm.
Hapo unamtafuta babako?
Hapo namtafuta babangu sasa, nimempigia mamangu mkubwa anipe historia jinsi gani nitampata babangu.
Eh. Ilikuwaje?
Mm. Hapo mkubwa hivyo hivyo ulivyo.
Sasa hapo tayari najitambua sasa, nimeamua kutafuta familia yangu.
Mm.
Kabisa. Mm.
Wakaniambia bwana, mamako alikuwa anaishi Makumbusho, babako alikuwa anaishi kwa dada yake.
Wapi?
Mm.
Wananiambia hapo hapo tu Makumbusho ndio alipokuwa anaishi.
Ndiyo.
Ila sasa babako dada yake akawa anaitwa Mama Recho.
Mm.
Huyo Mama Recho alikuwa anafanya kazi ya afisa usalama pale pale Makumbusho.
Mm.
Ehe.
Kwa hiyo tukimpata huyo Mama Recho ndipo tutakampata babako.
Ndiyo.
Mimi nikabidi tu nimuulize, kwani babangu akawa anaitwa nani?
Mm.
Ya bwana, babako kwa jina sisi tulikuwa tumfahamu. Sijui umeelewa?
Ah.
Mm.
Lakini baada ya babako kana ujauzito wako, sisi tulimkamata tulimpeleka mahakamani.
Mhm.
Na kesi ilienda kunguruma mahakamani. Wakati huo mamako afanyaje? Akarudi mkoa. Sasa mimi ikabidi nimuulize kama mtu ulienda naye hadi mahakamani na kesi ulisimamia wewe, wewe utashindwa kulitambua hata jina?
Utakosa kumjua jina? Mm.
Okay, uko gani labda au ni mtu wa wapi?
Ah.
Wakwambia imekuwa muda mrefu tushasahau.
Mm.
Alifungwa, aliachiwa.
Wakwambia aliachiwa.
Mm. Au babako aliona na kitu.
Nitakupa namba za nani?
Huyo mama Recho.
Shangazi yako.
Ananiambia nitakupa namba za mdogo wangu ambaye ndo alikuwa anakaa nani? Yaani tuseme babangu mimi ndo alikuwa rafiki yake na huyo mama mdogo.
Mm.
Nikapewa zile namba kumpigia mama mdogo, ananiambia bwana, ni kweli hizo taarifa mimi nazifahamu. Na mamako baada ya kuondoka na wewe, babako alikubali kwamba ni mtoto wake.
Ndiyo.
Mm.
Je, nitampataje? Ndo ananipa ahadi kwamba bwana, ngoja nitafute namba za mama Recho, sababu imekuwa muda mrefu kutoka hapo, ndo tujue jinsi gani ya kumpata babako.
Mm.
Mm.
Sikuishia hapo, nikabidi nimtafute mjomba.
Sababu yeye ndo mkubwa kuliko hawa
Wote.
Mama wadogo.
mama wadogo. Mjomba wangu naye ananiambia ndio hivyo kwamba tusubiri mpaka mwezi wa 8 sijui
Mwaka gani?
mwaka huu kwamba amalize shughuli zake ndo aje labda hapo makumbusho tumtafute kwa mama Recho.
Wewe mtafute mwenye.
Lakini
Huyo mama Recho alikuwa yuko anafanya nini umesema?
alikuwa afisa usalama.
Afisa usalama.
Kwa mdogo wake ndo babangu mimi.
Ah, mdogo wake mama Recho
Na mama Recho.
Si ndo shangazi yake huyo.
ndo babako wewe. Kwa hiyo mama Recho wewe shangazi yako.
Ndo babangu mimi.
Hapo ni miaka mingapi ishapita toka ulipozaliwa?
Mpaka sasa hivi na miaka 27.
Du.
Da, miaka 27.
Kweli kwa hiyo mwezi wa 8 ndio utajua.
Ndo haijajulikana. Sababu hata mjomba mwenyewe anamuuliza kwani babangu akaitwa nani?
Uhondo.
Mimi naomba tuagane, si ndio eh?
Basi haya, mimi nitakwambia Jumatatu tukiwa hai.
Geto lako tutakuja kukuona Bunju bana huko.
Wewe
Inshallah.
Tuone mipango yanavyokwenda. Hebu ondokeni bana na mapengo.
bwana, mapengo yameungwa na
Na mapengo yenu. We Bindu, mapengo ya nani? Ya mzee mwenzio. Ya mzee mwenzio uliyaona?
Hindu, mapengo yameungwa.
Yana chumvi labda ya mtoto, lakini haya kwa mzee along'oa.
Basi tutokeni humu ndani.
Basi haya sawa.